Leo ajenda anayo yeye mwenyewe. Ajenda kikao cha leo anayo mwenyewe mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kikao chafunguliwa, kwa hiyo tuendelee kumsikiliza kipi alichotuletea viongozi wa matawi yao.
Yanga oye! Ndugu zangu viongozi wa matawi, waandishi wa habari, wazee wetu, wachezaji wetu wa zamani, ndugu zangu viongozi wenzangu, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nipende kuwapa pole na kwanza kuwashukuru kwa mwitikio wenu, lakini nipende tujipe pole kwa hiki ambacho kimetokea tangu juzi usiku. Tumeamua tuitishe kikao hiki hasa baada ya hili ambalo amelianzisha ndugu yetu aliyekuwa mwanayanga mwenzetu Juma Magoma. Baada ya viongozi wa klabu kutoa taarifa jana, tumeona na sisi kama viongozi wa mkoa ni vyema tukawaita viongozi wa matawi ili tukawapa msimamo wa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu hili ambalo limeanzishwa na Juma Magoma. Kwanza tumemsikia Magoma katika taarifa zake, katika hoja zake ameeleza mambo makubwa kama matatu hivi ambayo itabidi niyatolee ufafanuzi kwa viongozi wa matawi ili wanachama wetu waweze kuelewa kwamba alichokizungumza Magoma kiko sahihi ama hakiko sahihi. Lengo ni kuona kwamba wanachama wetu wanakuwa wako wanaelewa kila kinachoendelea na tujaribu kuzuia upotofu ambao unaweza kuenezwa na mtu yoyote ambaye kama alivyofanya Juma Magoma. Magoma katika taarifa yake ama katika madai, hoja zake, kwanza Magoma ameelezea habari ya katiba kwamba haikubali katiba ya klabu ama katiba ya Yanga kwa sababu inawadhulumu wanachama, inawabana wanachama, inatoa haki kwa watu watano tu kutoka kwenye kila tawi. Ndugu zangu, tulipoingia kwenye mchakato wa mabadiliko, kila kitu kilikuwa kiko wazi. Uongozi wa Dr. Mshindo Msolla walituita viongozi wa matawi nchi nzima, sio Dar es Salaam. Tukapewa semina ya mabadiliko, lakini tukapewa rasimu ya katiba ambayo imeandaliwa na jopo la wataalamu wa katiba, tuipeleke kwenye matawi yetu na wanachama waisome na waielewe. Lakini pia tukapewa muda wa kutoa maoni yetu, kile kilichopendekezwa na wataalamu wa katiba, na sisi viongozi wa matawi kupitia wanachama wetu kwenye matawi yetu tutoe hoja ama mapendekezo, marekebisho ya kile ambacho tunaona kwamba hiki kiingizwe ama hiki kipunguzwe kwenye rasimu ile tuliopewa. Tulirudi kwenye matawi yetu, tulifanya hivyo, tukatoa maoni yetu na tukayaleta kwenye kamati ya marekebisho ya katiba. Kamati ilikaa na ikafanya uchambuzi wa kile ambacho tumekipendekeza sisi kama viongozi wa matawi, na wakatuletea sasa katiba ambayo inaendana na yale ambayo tunapendekeza sisi. Uongozi wa Dr. Mshindo Msolla wakafanya mkutano, wakaitisha mkutano sasa wa wanachama wa Yanga. Tulikutana Chang'ombe, mkutano wa mwaka ambao ndio wenye mamlaka ya kubadilisha kifungu chochote cha katiba ama marekebisho yote ya katiba. Tulikutana pale wanachama zaidi ya 1500. Moja ya agenda zilizokuwepo ilikuwa ni marekebisho ama marekebisho ya katiba ya 2010 ili kupata katiba mpya. Baada ya kuipitia sisi wanachama na tukaridhika nayo. Kwa kuwa tulishapewa rasimu tukazipitia matawini kwetu, pale hakukuwa na tatizo lolote la kuipitisha rasimu ile ambayo tumeletewa na uongozi wa Dr. Mshindo Msolla. Mkutano ule wa viongozi wa wanachama wa Yanga ulihudhuriwa na viongozi wa serikali. Serikali iliwakilishwa na mjumbe wa alikuwa Singo Mkurugenzi wa michezo nchini ndugu yetu Singo, ambaye aliyekuwa mkurugenzi wa michezo nchini, ndugu yetu Singo ambaye alikuja kuwakilisha serikali ya BMT pale kwenye mkutano ule. Kwa kauli moja, wanachama wote waliohudhuria kwenye mkutano waliipitisha katiba ya Yanga ama waliipitisha rasimu ile kuwa ni katiba halali ya Yanga na ianze kufanya kazi. Alisimama Singo akatuambia, leo kwa 100% mmepitisha rasimu yenu ya katiba. Kwa hiyo hatutegemei serikali kuona tena mtu mwingine yeyote anaibuka na kutoa hoja ya kwamba hakubaliani na hili. Wanachama wa Yanga wote waliitikia, tumepitisha. Kwa hiyo tuliondoka pale tukiamini kwamba katiba imepitishwa na wanachama wote wa Yanga. Na katiba rasimu ile ilikuwa inaeleza, na tulishatoa ufafanuzi huko kwenye matawi yetu, kwa nini kuwe na wawakilishi watano kwenye mkutano mkuu. Tuliyapitia na tukatoa maoni yetu na tukakubaliana sote kwamba tunapokwenda wanachama wa Yanga hatutakuwa na ukumbi wa kuweka wanachama wote wa Yanga. Lazima tuwe, ni vizuri tukawa na wawakilishi watawakilisha wanachama wao kule kwenye mkutano mkuu. Tulikubaliana na tukatoka pale. Serikali baada ya mapendekezo marekebisho yale ama mapendekezo yetu, serikali baada ya kupelekewa, serikali ikakubali kuipitisha katiba ya klabu ya Yanga. TFF walipitisha, BMT walipitisha, kwa katiba ikarudi na tukapewa miezi 6 ya kuitekeleza katiba yetu sasa upya. Dr. Mshindo Msolla alikuwa mtu wa kwanza kukubali kupisha marekebisho ya katiba. Akaamua kujiuzuru uongozi wake akiwa bado ana mwaka mmoja wa uongozi. Tukaenda kwenye uchaguzi mkuu ambao ulimchagua Engineer Hersi Said na kamati ya utendaji kuwa viongozi halali wa klabu ya Yanga wa kwanza baada ya mabadiliko ya katiba yetu ya 2010. Tuliingiza wanachama wengi kwa mfumo huu. Tukawa na wanachama wengi ambao tunaamini ulikuwa ni mwanzo mzuri. Kwenye mkutano mkuu baada ya mwaka mmoja tuliambiwa makusanyo ya ada za wanachama yalifika zaidi ya bilioni 1. Kitu ambacho tulisifiwa kama wanachama wa Yanga kwamba tumekuwa na mwanzo mzuri wa utekelezaji wa mabadiliko yetu ya katiba. Kilichotustua sasa ni kuona yule ambaye tulikuwa naye kwenye mkutano mkuu ambaye alishiriki kwa 100% kupitisha katiba hii anaibuka kidai kwamba yeye hakubaliani na katiba ile na anawatetea wanachama wa Yanga ambao wanadhulumiwa haki yao. Hili nalo limetusikitisha. Lakini pia anaibuka wakati yeye si mwanachama wa Yanga. Kwa sababu baada ya kupitisha rasimu ya katiba kuwa katiba halali na baada ya kuanza kuitumia katiba hii, tulitakiwa sote tubadilishe kadi na tuwe na kadi moja ya Young Africans ambayo inaendana na katiba tulionayo. Magoma hakubadili kadi. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba tulionayo anakosa sifa ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Na unapokosa sifa ya kuwa mwanachama wa Yanga, unakosa sifa ya kuisemea klabu ya Yanga. Kwa hiyo nilichowaitia ni kwamba sisi kama viongozi wa mkoa hatumtambui Magoma kama ni mwanachama wa klabu ya Yanga mpaka pale atakapotekeleza matakwa ya katiba ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kwa ukorofi wa Magoma, sisi kama viongozi wa mkoa hatuzuii kamati ya utendaji ama sekretarieti ya klabu kumpa wanachama Magoma, hatuzuii. Lakini sisi kama mkoa hatuko tayari kumwona Magoma anakuwa mwanachama wa Yanga kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Nalirudia tena tena, nawaomba kamati ya utendaji, tumechoka na vitimbi vya Magoma. Magoma kama anataka kuwa mwanachama wa Yanga mtafutie sehemu nyingine, sio mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeagiza matawi ya Yanga, katiba ya Yanga inaeleza wazi, ili uwe mwanachama wa Yanga lazima uwe na tawi.
Kwa hiyo naomba sana viongozi wa kamati ya utendaji, naomba sana sekretarieti ya klabu ambayo ndio inadili na utoaji wa kadi za wanachama pamoja na Kilinet, Magoma kwenye mkoa wa Dar es Salaam ambao nauongoza mimi, hatumuhitaji kuwa mwanachama wa klabu Yanga kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Magoma ameendelea kudai kwamba wanachama wa Yanga wanadhulumiwa na hawana sababu ya kulipa ada. Hili limetuibua na tunaamini kwamba huenda mapungufu tuliyopata mwaka huu kwenye bajeti ya ulipaji wa ada ambayo ilifikia Mheshimiwa Rais kutoa lawama kwamba wanachama mmeniangusha. Kumbuka msimu wa kwanza tulikusanya zaidi ya bilioni 1. Lakini msimu huu kwenye taarifa ya mapato na matumizi ya klabu Yanga juzi kwenye mkutano mkuu, ada ya wanachama tumekusanya milioni 600. Tumeshuka nusu ya ile tuliyokusanya msimu uliopita. Kwa hiyo tuna wasiwasi Magoma ameshiriki kuwadanganya wanachama wa Yanga kwamba wasilipe ada kwa sababu hawana faida yoyote wanayoipata ndani ya klabu ya Yanga, eti kwa sababu waende kwenye mkutano mkuu. Tunaomba tuwaambie wanachama wetu wa klabu, baada ya mabadiliko ya katiba hii tulikubaliana hatulipi ada kwa sababu ya twende kwenye mkutano mkuu. Tunalipa ada kwa maendeleo ya klabu. Moja ya vyanzo vya mapato ya klabu ya Yanga ni pamoja na ada ya wanachama. Na wanachama wetu walituelewa, ndio maana wakachukua kadi za Yanga wakiamini, wakielewa kwamba hawatakwenda kwenye mkutano mkuu. Lakini waliamua kuchukua kadi za Yanga kwa sababu waliamini kwamba bila ada klabu haiwezi ikapata maendeleo yoyote. Kwa hiyo tunaomba wanachama wa Yanga, kulipa ada ni kwa maendeleo ya klabu yetu na si kwa sababu ya kwenda kwenye mkutano mkuu. Hivyo viongozi wa matawi, endeleeni kuhamasisha wanachama wenu kwamba moja ya vyanzo vya mapato ya klabu ni pamoja na kulipa ada. Hivyo walipe ada kwa maendeleo ya klabu. Hawalipi ada, wasilipe ada kwa sababu wanakwenda kwenye mkutano mkuu. Hapana. Unachukua kadi ya kwa mwanachama ili uichangie klabu yako ipate maendeleo. Leo tunaingia kwenye awamu ya pili ya mabadiliko. Kwa maelezo ya taarifa ya kamati ya utendaji kwenye mkutano mkuu, awamu hii inahitaji kujua idadi ya wanachama wa klabu ya Yanga ili wawaite wawekezaji waje wafanye kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga. Tukumbuke sisi wanachama tunamiliki 51% ya hisa. Kwa bado tuko juu. Klabu haitakuwa, hawa viongozi hawatakuwa na maamuzi yote bila sisi. Kwa Magoma asiwadanganye watu kwamba wanachama wa Yanga hawana faida. Tuwaombe wanachama wetu wakajisajili, wapenzi na mashabiki wakajisajili kwa wanachama wa Yanga, lakini wale wana Yanga wakalipe ada zao kwa maendeleo ya klabu yetu. Magoma amedai kwamba viongozi wa Yanga waende wakakae naye waongee naye. Yuko tayari kukaa meza moja na viongozi ili wayaongee haya mambo. Sisi kama viongozi wa mkoa na tunawashauri, tunawashawishi viongozi wa mikoa yote na ya Tanzania, na hili naliomba kwa viongozi wetu wakuu. Magoma si mtu wa kukaa naye. Jana mkurugenzi wa sheria na wanachama hapa wakati anatoa taarifa zake alieleza Magoma si mwanachama wa Yanga, na sisi tunakubali Magoma si mwanachama wa Yanga. Viongozi wafanye kile ambacho wametuahidi jana bila kumshirikisha hata Magoma. Unapomuita Magoma kwamba ukae naye meza moja muongee, unampa kichwa Magoma. Sisi tunasema Yanga si ya Magoma, Yanga ni ya wanachama wote wa Yanga. Asije akatokea kiongozi wa klabu au engineer au nani kwamba eti anafanya kikao na Magoma cha suluhu. Hatuhitaji cha suluhu na Magoma sisi. Wamwache kama alivyo, wao waendelee na harakati zao kama za jana. Tunahitaji swala hili liishe mapema ili wanayanga wote waelewe kwamba Yanga iko mikono salama. Magoma wameweza kwenda kufoji saini ya Mama Fatuma Karume kwa maelezo yaliyokuwa jana. Wamefoji saini ya mzee na mzee Jabir Katundu. Tunaomba idara ya sheria ya klabu ya Yanga, Tunaomba wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Said, hatua kali zikachukuliwe kwa yule ambaye amefoji saini za viongozi wetu wakuu. Tunawaomba viongozi wetu, hili liwe ndio yani hili swala lichukulie serious, walichukulie kwa userious hili jambo. Tukomeshe hiki ambacho kimeanzishwa na Magoma. Tunajua kuna watu wako nyuma ya Magoma, tunajua Magoma hayuko peke yake, lakini kama alivyosema mwanasheria jana, klabu inafanya uchunguzi. Kama ni kweli, na tunaamini ni kweli, tutawataja hadharani. Hatuwezi kuendelea kuwa na watu wahuni katika Yanga kwa kipindi hiki. Hatuwezi kuacha maendeleo tumeshaanza kuyapata tulikotoka kwa sababu ya maslahi moja. Tuliwaambia viongozi wa matawi, ili tuende kwenye mabadiliko tukubali vitu vitatu. Tukubali kuacha maslahi binafsi, tukubali kuacha vyeo vyetu, lakini tukubali kuacha umaarufu wetu. Tukasema tuiangalie kwanza klabu yetu. Kwa tunamwambia Magoma, tunaambia viongozi wa kamati ya utendaji, kama Dr. Msolla aliamua kuacha uongozi wake ambao alikuwa na nafasi ya kuongoza mwaka mmoja akapisha mabadiliko, basi tutekeleze kwa nguvu moja yale ambayo yako ndani ya katiba. Yanga si ya mtu mmoja, si ya Magoma, si ya Shabani, wala si ya Engineer Hersi. Yanga ni ya wanachama wote wa Yanga, kila mmoja na haki yake kwenye Yanga. Mwisho, hayo ndio ambayo tulikuwa nayo sisi kama mkoa, kutoa taarifa kama hiyo na kuwaomba wajumbe wa kamati ya utendaji ambao chini ya Engineer Hersi kwamba mkoa tuko hivyo, hatuko tayari kumuona Magoma kwenye mkoa wetu.